Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba na ripoti kutokea huko Korea Kusini ambapo jeshi la Korea Kusini likiongozwa na walinzi wa rais wa nchi hiyo leo Ijumaa Januari 3 mwaka 2025 limewazuia askari polisi takribani 3,000 wasimkamate rais wa nchi hiyo ambaye ameondolewa madarakani na bunge hivi karibuni Yoon Suk Yeol, baada ya polisi hao ambao wameambatana na wachunguzi wa masuala ya kupinga rushwa kuzingira makazi ya Yoon wakiwa na kibali cha kumkamata. Wanasheria wa Yoon wamesema wachunguzi hao wanaojaribu kumkamata Yoon wamevunja sheria kwa kuwa waranti yao ya ukamataji ipo kinyume na sheria, na kusema watawachukulia hatua za kisheria polisi na wachunguzi hao kwa kitendo hicho. Itakumbukwa bunge la Korea Kusini lilipiga kura ya kumwondoa Yoon madarakani mwezi Disemba mwaka 2024 baada ya rais huyo kutangaza sheria ya matumizi ya nguvu ya kijeshi, akisema ni kwa ajili ya kulinda nchi yake dhidi ya vitisho vya vikosi vya kikomunisti vya Korea Kaskazini. Yoon Suk Yeol ameapa kupambana hadi dakika ya mwisho kubaki kwenye kiti chake cha urais licha ya kupigiwa kura ya kuondolewa madarakani, ambapo wafuasi wake wameendelea kupiga kambi katika makazi yake wakizuia Yoon kuhojiwa au kukamatwa.